Kutoka moyoni ninahitaji mke.
Sasa watu
Hata leo niko tayari kuoa, ninahitaji mke.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Kutana na mzee Jumanne Kingu, mkazi wa Mkonoo jijini Arusha. Aliwahi kuwa na tuhuma za kunyanyasa kijinsia watoto 22. Kesi zake zikapelekwa mahakamani na huko ushahidi ukakosekana na zote zikafutwa. Ameibuka na kudai kwamba wale waliomtuhumu wote walimuonea wivu na wanamuita Freemason. Kutoka katika nyumba ya mbao hadi leo hii amejenga nyumba ya milioni 300 ya ghorofa ikikamilika. Alikimbiwa na mke kutokana na ukata. Kwa sasa anamtafuta mwanamke mwingine wa kumuoa.
Asante ndugu mtangazaji. Walionitengenezea kesi mimi nahisi kwamba ni masuala ya wivu, kwa sababu mimi nilianza maisha hapa, nilianza na nyumba ya udongo, nilijenga nyumba ya udongo maeneo haya hapa, nikakaa pale. Kweli nilikuwa nakiri, nilikuwa maskini mkubwa sana, nilikuwa maskini mkubwa sana. Mimi nilikuwa navaa suruali iliyochanika chanika, nilikuwa nalala kitandani kwangu, nilikuwa nimetandika suruali zilizoisha ndio nimetandika kitandani, hata nguo ya kujifunika sina, lakini sikukata tamaa na maisha. Baadaye nikapata hela nikajenga hii nyumba ya mabanzi, nikahamia kwenye hii nyumba ya mabanzi mnayoiona hapa. Nimeishi kwenye nyumba ya mabanzi, nikawa nikipata hela nanunua ng'ombe, nikipata hela nanunua mbuzi, nikawa nafuga. Baadaye nikampata mzee mmoja, rafiki yangu anaitwa mzee Sanare Tumbere. Yule mzee akawa ananisaidia sana kwa ushauri. Nikipata hela ananiambia nisile hela zote, niwe nanunua ng'ombe naweka akiba, napeleka kwake. Yeye kule namba 5 ana sehemu kubwa sana ambaye anafuga ng'ombe, ananipelekea ng'ombe wangu kule. Wakinenepa nauza, nanunua shamba. Sikukimbilia kuanza kuvaa nguo nzuri, sikukimbilia kuanza kula starehe. Nikawa nanunua shamba, wakati mwingine nakosa hela ya kununua mbegu ya maharage, huyo mzee ananipa mbegu ya maharage naotesha, nikipata hela nanunua shamba, nauza ng'ombe. Baadaye ndio nikaanza kujenga hii nyumba kubwa ambayo iko hapo nyuma. Nimeanza msingi wa ile nyumba, nikaona kwamba kama nitamaliza kujenga hii nyumba na sina hela ya kutumia nitakuja kuteseka. Nikaenda kujenga ile frame pale, nikaweka mashine ya kusaga. Baadaye nikajenga ile godown na nikajenga na hii nyumba. Na nikawa nimenunua shamba ya kumwagilia maji Loki. Kwa leo namshukuru Mungu, sasa hivi ninaendelea vizuri. Kwa hawa watu sasa hivi wanayehangaika kunitengenezea kesi, kikubwa kinachoumiza ni wivu wa maisha. Lakini ninachokishangaa, walimu wana mishahara, wamesoma, wana vyeti. Mimi sina cheti hata kimoja, wala cheti cha kuzaliwa sina, sina cheti ya shule ya msingi, sina cheti cha shule, yani sina cheti chochote. Lakini walimu wanajulikana na mkurugenzi, wameajiriwa na mishahara yao. Wakienda mahali wanakopa, mimi sikopesheki.
Sawa.
Sasa sijui ni kwa nini wanahangaika na mimi.
Labda kabla ya hayo, maneno gani mengine ambayo alishawahi kuyaongea au huwa wanayaongea kutokana na mafanikio yako?
Walikwisha ongea kwamba hii nyumba hapa nimeuza eneo, kuna Mwarabu yuko Omani ndio mwenye nyumba hii. Kuna wengine wanasema kuna Mwarabu yuko pale msikiti mkuu mjini ndio mwenye nyumba hii. Wengine wanasema kuna mama yuko UN anakujaga hapa na gari kali sana ndio mwenye nyumba hii.
Na masuala ya kishirikina wanayoongeaje juu yako?
Maisha ya kisikini, nilivyokuwa nakaa kwenye ile hali ya kumaskini, walikuwa wananiogopa sana, wananiita mchawi kutokana na nguo zangu ninazovaa. Kwa sababu nilikuwa nimevaa malapa yamekatika, nimefunga na kitambaa. Chini nimefunga kijiti ili isichomoke. Wakawa wananiita ni mchawi. Sasa hivi nimepata mali kidogo, nimefikia hatua hii, wanasema tena ni mali ya Freemason. Mimi niwaambie tu ukweli kwamba mimi siishi kishirikina, siishi kihalifu. Najiamini kwamba naishi kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ananijalia.
Na kwenye wao Freemason wanasema humo ndani kuna nini?
Wanasema kuna nyoka, navyosikia wanasema kuna nyoka na kuna mwanamke mwenye titi moja ndani kwangu.
Wapi? Na huyo nyoka na huyo mwanamke mwenye titi moja anakusaidiaje wewe kwa wanavyosema kwenye mafanikio?
Sijui wao ndivyo wanavyojua, lakini mimi najua kwamba kitu hicho hamna, na naamini kabisa kwamba nyoka haizi akakupa hela, wala mwanamke mwenye titi moja haizi akakupa hela.
Na huyo nyoka wamewahi wao kumuona au huyo mwanamke wamewahi kumuona?
Sijui kama wamewahi kumuona, maana mpaka waseme wao ndio wanajua kwamba wameanzia wapi au, lakini mimi naamini ni njia tu ya kuchafuana tu ili ionekane kwamba mali nilizonazo mimi ni za kishirikina. Kwa leo wanavyokosa wao sio kwa sababu ya ujinga, ni kwa sababu wameshindwa kwenda kwenye ushirikina, lakini sio kweli.
Nyumba yako hiyo ramani yake inaonyesha hadi ikamilike itakuwa ni ya thamani ya shilingi ngapi?
Inaweza ikafika milioni 300.
Ili kamilike. Hapo ilipo naona kama vile ili kamilike vizuri inaweza ikachukua milioni 100.
Na hadi hivi sasa umetumia ngapi hapo?
Kwa kweli mahesabu kamili sina, huwa naogopa kupokea, namwachia fundi andike. Ni kila akitaka kunipa naogopa, naona kwamba ni nyingi, naogopa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi namwambiaga fundi akitaka kunipa, naambia hebu tuache mpaka nijiandae kupokea hayo mahesabu, ila ni fedha nyingi kwa kweli, kwa sababu matofali niliyotumia ni ya Kerai na simenti, na mimi natumia ratio kubwa, yani sitaki fundi aweke ratio ndogo. Nagombana na fundi kwa sababu ya kupunguza ratio. Kwa leo ninasimamia sana ijengo kwa makini sana.
Kwa ramani yake ulipata wapi?
Ramani yake nimecholewa na Engineer Mpinga ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, alinisaidia sana.
Na vyanzo vya mapato kuikamilisha vinatokana na biashara?
Mimi nafanya biashara ardhi, nanunua maeneo na katakata viwanja, nauza viwanja. Kwa leo nanunua eneo na kata viwanja, na viwanja vyangu nauza mwenyewe, siwaruhusu mabroka kwa sababu nachukia mabroka wengi wanauza viwanja mara mbili mbili, mtu ananunua akiondoka wanakiuza tena. Kwa hiyo viwanja vyangu mimi nasimamia, nauza mwenyewe mimi kama mimi.
Labda watu wangetaka kufahamu pia kwa ndani hiyo nyumba ina kitu gani ambacho ulikitaka na ndio kitakachokuwa ikikamilika.
Ikikamilika hii nyumba nahitaji kwanza kila chumba iwe na choo na bafu na mfumo wa maji ya baridi na maji ya moto. Kwa hiyo nitafunga ita kule juu, nitafunga sola, nifunge ita kutumia sola kupunguza matumizi ya umeme. Kwa hiyo nyumba nzima hiyo kila chumba ina choo na bafu na maji ya moto na ya baridi.
Na ni vyumba vingapi?
Ina vyumba chini ina vyumba vinne. Gorofa ya pili itakuwa na vyumba viwili na sehemu ya mapumziko. Gorofa ya pili itakuwa ina chumba kimoja na cha kupumzika, lakini sehemu nyingine itakuwa ni sehemu ya kupumzika tu, kupunga hewa.
Sasa wanasema hauna mke, sasa vyumba vyote vya
Mke nitaoa, hata wewe una mtoto huko nyumbani nitakuja kuoa bwana, au una dada huko nyumbani nitakuja kuoa.
Wanakupiga piga maneno, wanasema labda hii nyumba ina thamani ya shilingi ngapi? Kwa ufupi tu nimalize nikimbie.
Hii nyumba nategemea ikiisha inaweza kuwa na karibu ya milioni 300 hivi.
Shehe, wewe ni mmoja katika imani. Ni kwamba sasa hivi unaishi bila mke. Huoni hali kama hiyo inakuweka kwenye wakati mgumu? Dini inakusemaje kuhusiana?
Dini inasema kweli nisiishi hivyo, ila kutokana na hali ya sasa hivi. Mimi nimeeleza hapa, mlikuwa nyinyi mko mbali kidogo. Ninawaambia ukweli wa Mwenyezi Mungu. Nilikuwa na nyumba udongo pale. Kitandani kwangu nilikuwa natandika suruali iliyoisha. Navaa malapa wakati ule hamna ibwebo. Navaa malapa imekatika chini, nimefunga kitambaa kwa chini, nimefunga kijiti cha miti ili isichomoke. Nyuma hapa imetoboka. Mwanamke kama huyo atakubali kukaa?
Mke akakimbia, si ndio?
Ni muda mrefu, ila kwa sasa hivi siwezi no.
Baada ya maisha kuwa magumu mke alikimbia.
Mke alikimbia. Lakini sasa hivi mimi nabembea, naishi vizuri. Nakula hata kama natamani pole yake, barabara ndefu bado.
Hakutamani kurudi.
Na wewe hukutamani kuoa?
Natamani kwa hata sasa hivi kama kuna mtu yuko tayari kunimwea hapa, akale bata pale, niko tayari.
Kwa hiyo unatafuta mke sasa hivi.
Na siwezi kuishi. Tatizo
Tatizo ni nini mpaka mke anakuwa hapatikani sasa hivi?
mke anapatikana, ila ninakuwa na hofu kidogo kutokana na nilikopitia. Kwa hiyo ilikuwa kuna mahali fulani natengeneza nifikie, ili hata nikimwambia naomba nikoe akubali, maana si alikuwa anakimbia umaskini.
Kwa huu mjengo hivi mimi Mchaga ukanioa hapa unaona
Mke sasa.
Sana sana sana, sio kidogo.
Toa.
Na namuomba Mungu, na ninamuomba Mungu anipe mke mwema. Ni kweli, na kama ninavyosema kutoka moyoni, ninahitaji mke.
Sasa watu
Hata leo niko tayari kuoa, ninahitaji mke kwa sababu Wananipataje?
wanakupataje sasa?
Namba zangu hizi hapa 0754779422. Narudia 0754779422.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, inaitwa Korumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090.
Na 0676 705 090.